Leo nataka ni prank mamangu mzazi. Alikuwa anajua mahusiano yangu yaliyopita na nilifanikiwa kumtambulisha kila. Sasa leo nataka ni prank kwa sababu aliniambia focus na kazi, achana mahusiano size. Kwa hiyo nataka ni prank kwamba nimepata mwanamke mwingine, tuone atasemaje.
Nyota kisha nyota.
You see. Mama,
Salamu alaikum mwanangu.
wa alaikum salam, kwema?
Wema za huko mwanangu.
Safi, mnaendeleaje nyumbani?
Alhamdulillahi rabbil alamin baba.
Haya, sasa mama,
Eh.
nadhani sekeseke langu unalijua lile la mahusiano yaliyopita. Nilipokuwa kwenye mahusiano na Isha, ulikuwa unajua mpaka tumefikia hatua ya kuachana.
Ndio.
Ehe, ulikuwa unaniambia kabisa kwamba msiachane sijui nini, lakini sasa ndo Mungu akuwa
Yaani mwanangu mimi nimesikitika pale ulivyoachana na Isha. Kwa Isha pale ulikuwa unakula mwanangu, unanenepa, anakuandalia unachotaka, mweusi lakini ulikuwa unang'aa kama jongoo. Ulivyoachika mwanangu pale mimi roho iliniuma. Ila ndo mzazi tu nimeshindwa kuingilia.
Basi ndo hivyo mamangu. Sasa haikuwa riziki, huwezi kunaniliu, huwezi kufosi vitu. Sasa kuna jambo lingine ambalo ndo nimekupigia simu.
Jambo gani tena mwanangu?
Nimepata mahusiano mengine, nataka nije kukutambulisha.
Umepata mwanamke mwingine unakuja kumtambulisha.
Maanake nishakaa sana single.
Jambo la heri mwanangu.
Ehe, jambo la heri kweli mamangu. Nimekaa sana single.
Jambo la heri.
Lakini mwanamke yenyewe unamjua?
Sasa nitamjuaje? Nitakuwa kunifahamisha mwanangu. Mimi namjuaje?
Safi. Utakuwa tu unamjua. Mwanamke yenyewe mama, unasikia? Nilipata tabu kumpata huyo, nimetumia gharama, nimetumia kila kitu mpaka nimekuwa naye. Kwa hiyo mama, inabidi yani uniunge mkono.
Mwanamke gani mwanangu huyo?
Nani, kuna mwanamke mmoja anaitwa Gigy Money huyo ndo nimempata, tunapendana kweli kweli yani huyo mama huyo naoa. Huyo mama huyo naoa.
Wewe koma. Koma.
Eh?
Gigy Money? Huyo Gigy Money mkauti?
Mama anabadilika, kasema atabadilika.
We, kasema kumbadilisha mzazi wake au mzazi kabadilisha wewe? We koma. Usiniletee matatizo mimi nyumbani kwangu. Uje kuletea Gigy Money nyumbani kwangu. Yule chizi ni vyeti vyote vya duniani anavyo. Vya Mirembe anavyo, vya Muhimbili anavyo, vyeti vyote vya uchizi anavyo. Nataka kumleta nyumbani kwangu, koma yeye. Kuleta Gigy Money nyumbani kwangu.
Mama wabaya pia ubadilika.
Hapana, sio kwa Gigi. Sio kwa Gigy Money mwanangu.
Sasa mama, mimi nishampenda.
Mwanangu.
Mimi nishampenda.
Mimi sijampenda. Kama kumpenda umempenda wewe. Wewe mwanamke ananunua nguo 300,000 lakini uchi mzima watu mwili mzima unaonekana kweli? Mwanamke gani mwanangu yule?
Sasa umesikia? Alafu uzuri kasema anakupenda.
Hata mimi simpendi. Mimi simpendi. Mimi sema yoyote. Mimi nilikulazia kwa Isha. Isha mimi nilikulazia mwanamke mwenye staha zake. Uje kuletea Gigy Money nyumbani kwangu. Wewe utanikuta mimi kama naona mbele mimi na wewe mwanamke.
Mama, kwani wewe mama wewe unanipenda mwanao kila siku unaniambia?
Mwanangu nakupenda. Tena nakupenda kweli mwanangu, maana ndio mtoto wa kiume na ndio ninakutegemea mwanangu katika maisha yangu, roho yangu imelala wewe mwanangu, lakini sio kwa mwanamke huyo unaotajia. Huyo mwanamke mimi sijamuona machoni tu. Nikimuona sijui itakuwaje. Maana ile mambo yake ndio umuona akiingia huko kwenye maklabu yake maba yake mpaka apande majiwa majukwaa aanze kukata viuno. Mwanangu mtu akumleta nyumbani kwangu.
Kwa hiyo mama ndio mtaki. Kwa hiyo hutaki mimi nioe.
Nataka uoe lakini sio Gigy Money.
Sasa umesikia?
Kuoa mwanangu uoa lakini sio Gigy Money.
Sasa umesikia? Kwa hiyo maana kanambia hata kuletea zawadi kwa kunizaa mimi.
Nakusikiliza.
Sasa mbona unacheka uliposikia zawadi mama? Yaani mama ukisikia zawadi umecheka.
Eh.
Eh? Ngoja basi kwanza nije kuziona hizo zawadi. Zawadi nikizielewa, mbona namuita mzee Hussein hapo hapo aje kufungisha ndoa?
Kwa hiyo mama inabidi yani uniunge mkono.
Mwanamke gani mwanangu huyo?
Nani kuna mwanamke mmoja anaitwa Gigy Money huyo ndo nimempata, tunapendana kweli kweli yani huyo mama huyo naoa. Huyo mama huyo naoa.
We koma. Koma.
Eh?
Gigy Money?
Eh.
Huyo Gigy Money mkauti?
Mama anabadilika, kasema atabadilika.
We, kashinda kumbadilisha mzazi wake au mzazi kabadilisha wewe? We koma. Usiniletee matatizo mimi nyumbani kwangu. Uje kuletea Gigy Money nyumbani kwangu. Yule chizi vyeti vyote vya duniani anavyo. Vya Mirembe anavyo, vya Muhimbili anavyo, vyeti vyote vya uchizi anavyo. Nataka kumleta nyumbani kwangu, koma yeye.
Ah, mama
Kuleta Gigy Money nyumbani kwangu.
wabaya pia hubadilika.
Hapana, sio kwa Gigi. Sio kwa Gigy Money mwanangu.
Sasa mama mimi nishampenda.
Mwanangu. Eh?
Mimi nishampenda.
Mimi sijampenda. Kama kumpenda umempenda wewe. Wewe mwanamke ananunua nguo 300,000 lakini uchi mzima watu mwili mzima unaonekana kweli? Mwanamke gani mwanangu yule?
Ah, sasa umesikia?
Eh.
Alafu uzuri kasema anakupenda.
Hata mimi simpendi. Mimi simpendi. Mimi mke yoyote. Mimi nilikulazia kwa Isha. Isha mimi nilikulazia mwanamke mwenye staha zake. Uje kuletea Gigy Money nyumbani kwangu. Wewe utanikuta mimi kama unaona mbele mimi na wewe mwanamke. Eh?
Mama. Kwani wewe mama wewe unanipenda mwanao kila siku unaniambia?
Mwanangu nakupenda. Tena nakupenda kweli mwanangu, maana ndio mtoto wa kiume na ndio ninakutegemea mwanangu katika maisha yangu, roho yangu imelala wewe mwanangu, lakini sio kwa mwanamke huyo unaotajia. Huyo mwanamke mimi sijamuona machoni tu. Nikimuona sijui itakuwaje. Maana ile mambo yake ndio umuona akiingia huko kwenye maklabu yake maba yake mpaka apande majiwa ya majukwaa aanze kukata viuno. Mwanangu mtu akumleta nyumbani kwangu.
Kwa hiyo mama ndo mtaki. Kwa hiyo hutaki mimi nioe.
Nataka uoe lakini sio Gigy Money.
Sasa umesikia?
Kuoa mwanangu uoa lakini sio Gigy Money.
Sasa umesikia?
Eh, nakusikiliza.
Kwa maana kanambia hata kuletea zawadi kwa kunizaa mimi. Sasa mbona unacheka uliposikia zawadi mama? Yaani mama ukisikia zawadi umecheka.
Si unanijua tena mama yako.
Eh.
Eh? Ngoja basi kwanza nije kuziona hizo zawadi. Zawadi nikizielewa mbona namuita mzee Hussein hapo hapo aje kufundisha ndoa.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.